Karibu tena mtazamaji, nashangazwa sana na jumbe ambazo nazipokea. Mmoja hapa anasema, Zubeda, kuna maana gani? Ni swali zuri sana hili. Kuna maana gani kuitisha mkutano na uambie watu wasikuje kwa huo mkutano? Serikali imetuchosha na siasa za kuwili. Ni Bishop Enoch Wanami. Ni swali zuri sana hilo ambalo umeuliza. Utaandaa vipi sherehe na uambie watu wasikuje kwa hiyo sherehe? Haya, huku kwetu Mshomoroni Kisauni, polisi walishika watu wakazoea. Kwa sasa hata shilingi 20 au 50 ukiwapa wanakuacha. Haya, mwingine anasema keep it up, asante sana. Mwingine anasema kuna moja hapa, watu hawaamini, Zubeda, watu hawaamini kwamba kuna korona. Wakenya wajifunze kwa matokeo ya India. Ni Pastor Bernard Lugonzo. Mwingine anasema kweli sikio la kufa halina dawa. Sikufikiria serikali ingeweka mkutano wa watu Kisumu na vile COVID imechacha. Mshangao mkubwa sana. Kweli ni mshangao mkubwa sana. Ni Victor Chiwai. Na Profesa, baadhi ya Wakenya unaona kwamba wameona ni kama hakuna haya maradhi, kwa sababu endapo hata viongozi wenyewe hawatilii maanani kanuni ambazo wanaweka, na wao wenyewe hawafuati kanuni ambazo zinawekwa, itakuwa na maana gani raia wa kawaida afuate? Na tulipokuwa tukienda mapumzikoni, wengi walikuwa wamepata, ulizungumza kuhusu chanjo, na wengi walikuwa wamepata matumaini kwamba tunaweza kuangamiza virusi hivi kupitia chanjo ambayo wengi hawana uhakika nayo, japo ambapo tumepewa ahadi kwamba chanjo hiyo itakuja. Nikikurudisha nyuma kidogo, wakati kirusi kinajibadilisha huwa kinaathiri nguvu za chanjo ambayo inatolewa kwa raia ama kwa binadamu.
Ziko chanjo aina tofauti na baadhi ya chanjo zile ambazo ziko na vector ambayo ni lile gango la juu la ile virus na si halina tofauti upande wa ndani. Kwa hivyo variant nyingi zinaweza kusimamishwa kwa hiyo chanjo. Hata ikiwa inajibadilisha, ile chanjo inaweza kufanya kazi kwa kiasi fulani. Na nchi nyingi au maradhi mengi ya nyuma, inapoonekana kuwa yale maradhi labda yamejigeuza sana, ndipo hutengezwa chanjo ya booster, yaani ya kuweza kukabiliana na yale mabadiliko ya vile virusi vinavyojifanya au vinavyojigeuza. Kwa hivyo chanjo kwa mpaka sasa hizi variant mpya ambazo zimepatikana imeonekana inafanya vizuri, haswa chanjo tunayotumia hapa AstraZeneca inaonekana kuwa inafanya vizuri hata kwa zile variant mpya ambazo zimetambulika. Kwa mfano katika nchi ya kama vile Brazil na kwingineko imeonekana kuwa zinafanya kazi kwa vizuri. Kwa hivyo tunatarajia kuwa japokuwa ile mabadiliko makubwa katika zile virusi vitaathiri kiasi fulani ile chanjo, na lakini ni muhimu kuwa serikali iendelee kufanya utafiti na kuangalia ni variants gani. Mpaka sasa variant tuliokuwa nayo labda ni South Africa na pia tulikuwa na ile ya India, na tutarajia kuwa hizi labda katika usambazaji wake zimepungua sana. Kwa hivyo tuko na ile ile variant ambayo ya kwanza, lakini imejigeuza kiasi kidogo ambacho hakiathiri sana ile vaccination ambayo tumetumia. Zubeda.
Kauli ambayo umeitoa Profesa inaleta matumaini makubwa sana kwamba tunatumia chanjo ambayo ina nguvu, ambayo inaweza kuangamiza virusi hivi na kuwakinga raia. Lakini vile tunajua wengi hawajapata, na tunatumai kwamba chanjo hii wa Kenya wataweza kuipata. Kwamba tuko katika mazingira ndio sio kila mtu ambaye amechanjwa, kama vile Marekani tunaona sasa hivi wakisema kwamba endapo hauna maski na umechanjwa unaweza kutembea na hauko kwenye hatari. Hatujafikia kiwango hicho. Sasa tunaangalia tuko katika mazingira ambayo raia hawajachanjwa na sasa hivi tunaona kwamba kanuni hazifuatwi. Je, inakuwa kupa hofu kwamba huende ikachukua muda kwetu sisi kama taifa kukabili janga hili la korona?
Lazima Zubeda tujitayarishe kuishi na maradhi haya kwa muda mrefu utakaokuja, kwa sababu namna tunavyoendelea na namna ulimwengu unavyoendelea na maradhi haya inaonekana kuwa yataendelea kwa muda, kwa sababu Nchi ambazo hazijastawi sana hawapati viwango vya chanjo inavyohitajika. Tumeona katika nchi ya Uingereza kwa mfano, waliweza kupunguza idadi ya watu wanaokufa mpaka moja, yani one death, kwa kutumia zile chanjo. Tuliona kuwa waliweza kuzuia sana, lakini waliweza kuchanja watu wengi zaidi, idadi kubwa ya watu walikuwa wamechanjwa. Hapa tunaona kuwa tuna matatizo ya chanjo yenyewe na pia watu kuwa hawathamini maisha yao sana. Kwa hivyo mtu anaridhia yeye ende kwenye vikao vya sherehe na vitu kama hivyo bila kujali, bila kuwa na mask na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni muhimu sana hii chanjo iweze kupatikana watu idadi kubwa, ili tuweze kupata ile ambayo inaitwa herd immunity. Herd immunity ni kwa watu wengi wakipata chanjo, kwa hivyo kusambazika kwa yale maradhi yatazuilika zaidi.
Na mmoja hapa anasema hakuna korona, watutolee kafyu. Unasema jina lako ni Jomo ukiwa Kisii. Mwingine anasema Wajir polisi wanalipisha 200 na unawaachiliwa shift. Niko thanks Jama. Aya, mwingine anasema ni Hana kutoka Taita Taveta, tumechoka kudanganywa na wanasiasa. Mwingine Zubeda, haya maisha ya kafyu na mask, haya maisha ni magumu sana, ni kama tumechoka haswa. Ni babake Salma toka Kipini, Tana Delta. Mwingine anasema Zubeda, viongozi ndio wanafanya watu waambukizane korona, sababu wanafanya mikutano ya BBI wakati wa sikukuu ya Madaraka. Ni Shadrack Thomas akiwa Kibwezi, Mtito wa Ndei. Mwingine anasema ni John, anasema siasa ndio zinasababisha ongezeko la maambukizi ya korona. Haya, kuna mwingine hapa sijui kama anataka kunitumia kufanya engagement. Huh? Wacha nisome vizuri kauli hiyo kabla hatujafunga. Nitarudi kwa kauli hiyo muda sio kwa mrefu. Haya, Profesa, tunapofunga, wale ambao wanakutazama sasa hivi wengi wao umesikia wanasema kwamba hawa wanasiasa ndio wanatuletea shida hizi zote, kisha wanatuwekea kafyu. Sisi tumechoka na hii kafyu, watuondolee kwa sababu ni ishara tosha kwamba hakuna korona. Kuna yule ambaye anakutazama sasa hivi haamini kwamba kuna korona, uweza kumshauri nini?
Korona ipo na watu wamekufa na watu wanaendelea kufa, na kwa mfano upande ya wale ambao tunafuatilia, kwa mfano upande wa Waislamu tumeona kama jana majuzi tulikuwa na maiti watano Nairobi peke yake, na watu wanaathirika na watu wanakufa, lakini serikali mara nyingine namna wanavyotoa zile habari zao zinawapa watu hisia ya kama mambo sasa si mabaya sana kama yalivyokuwa mbeleni. Kwa hivyo unakuta fikra kama hizi ni muhimu kwa watu waende katika vitongoji kule, watu wa afya waweze kuelimisha watu, na tunajua kuwa lazima serikali ifikirie wanapoweka hizi kafyu za kuzuia watu, mara nyingine wanaathiri watu katika mapato yao. Kuna watu wanafanya kazi usiku, kuna watu wameathirika sana kimapato. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia namna ya kuweza kuwapa kazi badali ama kuweza kuangalia watu namna wanavyoathirika, kwa sababu watu, ikiwa mtu alikuwa na mapato yake, yeye ni dereva labda anaendesha gari usiku, unakuta ni vigumu yeye kuweza kupata mapato yake katika zile safari na katika mambo kama hayo. Kwa hivyo serikali lazima wakileta ile mikakati ya kuzuia maradhi waweze kutafuta njia ambayo inaweza kusaidia.
Shukran sana Profesa. Ni Profesa Mohamed Karama ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ambayo yanaambukizwa. Tuiye radhi hatujaweza kumuona kwa sababu mtambo kidogo umeleta tatizo, lakini at least angalau tumeweza kumsikiza na tumefuata ushauri wake. Mohamed Abdalla anasema afya ndio kila kitu kwa mwili wa binadamu. Kapedo Shem anasema kutoka Mtwapa, Kilifi County, maoni yangu wanasiasa wawachane na siasa zao, mikutano yao wanaendelea kwa sababu wao ndio viongozi. Pia Wakenya tuendelee kuvaa maski. Na mwingine hapa, huu ujumbe sijauelewa sana, lakini wacha tu ni usome kwa sababu naweza kuwa nikiwasaidia watu kuoana. Kuna mmoja hapa anasema tafadhali mwambie Jackie, ni Theophilus Joseph, tafadhali mwambie kwamba nataka kumuoa. Jackie, umesikia? Umeambiwa na Theophilus Joseph kwamba anataka kukuoa. Haya, mtazamaji, Sina la ziada, mimi nawatakia kila laheri wao, wafunge ndoa, waishi maisha mazuri. Jina langu ni Zubeida Koome, nampisha Mary Atwoli na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tutakutana tena kesho. Uwe na usiku mwema, kwa heri.